Mzozo wa Ukraine. Fahamu uwezo wa silaha ya laser inayodaiwa kutumiwa na Urusi vitani Ukraine. Koti la babu halikosi ugoro. Nchi ya Haiti bwana. Yaani baada ya kuuawa kwa Rais Jovenel Moise, basi bwana, mrithi wake hafanyi chochote kile zaidi ya misele mingi hata isiyokuwa na maana, bila kusahau kawaingiza wapiga dili kila kona. Ama kweli wananchi wa Haiti wanamkumbuka sana jemedari wao, maana alikuwa mtetezi wa wanyonge hakika, lakini kwa majaliwa yake Mola akachapwa risasi. Urusi inadai kwamba imekuwa ikitumia silaha za laser zinazotumia mionzi vitani Ukraine, ijapokuwa Marekani inasema kwamba hakuna ushahidi, huku Ukraine ikidai ni propaganda za Urusi. Yaani huyu Zelensky, Muyahudi wa michongo, ana mambo kwelikweli. Nchi yake inapigwa, anadai hizo ni propaganda. Je, silaha za laser ni silaha za aina gani? Yuri Borisov, naibu waziri mkuu anayesimamia maendeleo ya kijeshi, aliiambia runinga ya Urusi kwamba aina ya silaha ya laser kwa jina la Zadira ilikuwa imepelekwa nchini Ukraine na kwamba ilichoma ndege moja ya Ukraine isiyo na rubani kwa sekunde 5 pekee ikiwa umbali wa kilomita 5. Hii ilikuwa ni pamoja na mfumo wa laser uliotanguliwa uitwao Peresvet uliopewa jina la mtawa wa Orthodox ambao ungeweza kutumika kuangazia satellite zinazozunguka juu ya dunia na kuzizuia kukusanya taarifa. Ikiwa Peresvet hupofusha, basi kizazi kipya cha silaha za laser kitasababisha uharibifu wa kitu kinacholengwa, joto huchoma, Bwana Borisov alisema. Hata hivyo, afisa wa idara ya ulinzi ya Marekani alisema hajaona chochote cha kuthibitisha ripoti za laser kutumika nchini Ukraine. Wakati huo huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alikejeli madai ya Urusi akiyalinganisha na kile kinachoitwa silaha za ajabu ambazo Wanazi wa Ujerumani walidai kuunda wakati wa vita vya pili vya dunia. Kumbuka, propaganda pia ni sehemu ya vita. Kadiri ilivyokuwa wazi kwamba hawakuwa na nafasi katika vita, ndivyo propaganda zilivyokuwa nyingi kuhusu silaha ya ajabu ambayo ingekuwa na nguvu sana ya kuhakikisha mabadiliko, alisema katika anwani ya video. Na hivyo tunaona kwamba katika mwezi wa tatu wa vita kamili, Urusi inajaribu kupata silaha yake ya ajabu. Hii yote inaonyesha ishara za kushindwa kwao. Kile ambacho silaha zinaweza kufanya na zisizoweza kufanya. Ni machache yanayojulikana kuhusu mpango wa laser ya Zadira, lakini mwaka wa 2017 vyombo vya habari vya Urusi vilisema shirika la nyuklia la serikali Rosatom limesaidia kuitengeneza kama sehemu ya mpango wa kuunda silaha kwa kuzingatia kanuni mpya za umbo lake, shirika la habari la Reuters liliripoti. Lakini kuna angalau nchi moja ambayo imeunda silaha ya laser. Mwezi uliopita Israeli ilitoa video inayoonyesha mfumo wa laser ukitungua roketi na ndege zisizo na rubani. Waziri Mkuu Naftali Bennett alisema inaweza kuangusha ndege zisizo na rubani kwa sekunde 3 tu au 2 kwa shambulio. Inaweza kuonekana kama hadithi za kisayansi, lakini ni silaha ya kweli, alisema. Lakini mtaalamu wa ulinzi wa makombora Dr. Uzi Rubin kutoka taasisi ya mikakati na usalama ya Jerusalem alisema teknolojia ya silaha za laser haitabadilisha usawa wa nguvu kwenye uwanja wa vita nchini Ukraine. Laser hufanya kazi kwa kutumia mwali wa mwanga wa infrared ambao huchoma kitu lengwa hadi kuharibika kabisa. Dr. Rubin alisema nguvu za hata silaha za kisasa za laser bado ni dhaifu sana kuleta mabadiliko makubwa kwenye uwanja wa vita, na silaha kama hizo zina kiwango cha chini cha mauaji. Laser inaweza tu kulenga shabaha moja kwa wakati mmoja, Dr. Rubin alisema. Wakati mifumo ya ulinzi ya kombora inaweza kulenga shabaha nyingi zinazoingia kwa wakati mmoja. Zaidi ya hayo, laser hazibadilishwi na hali mbaya ya hewa kwa sababu hazifanyi kazi kwenye mvua au theluji na haziwezi kupenya mawingu. Hata hivyo, Iron Beam ya Israeli ina mantiki, alisema, lakini hasa kama njia ya kuokoa pesa. Silaha za kutengua makombora za Israeli, Iron Dome, zimeundwa kulinda miji mikubwa dhidi ya makombora yanayoingia badala ya ndege zisizo na rubani. Zaidi ya hayo, Urusi inaweza kutumia laser kwenye uwanja wa vita Kuwapofusha wanajeshi wa Ukraine. Meja Jenerali mstaafu wa jeshi la Australia Mick Ryan aliliambia gazeti la Washington Post, ingawa hii ni marufuku chini ya itifaki ya mwaka 1995 iliyoongezwa kwenye mkataba wa Umoja wa Mataifa ambayo inakataza silaha kusababisha majeraha kupita kiasi au kuwa na athari kiholela. Urusi, Marekani, Uingereza na wengine wametia saini sheria hiyo. Koti la babu halikosi ugoro. Jamani, nauliza tena, ile movie ambayo Sterling ni rais wa Haiti, je, mtaani kwenu imeshawafikia? Sisi huku kwetu imefika, lakini sio HD. Sijui bwana Petro anakwama wapi. Mwisho. Shukrani kwa Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.